Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji, tukiwa tunaendelea kuzungumzia katika kipindi chetu hiki kuhusiana na tafsiri ya Qur'an. Tulisimama katika kutafsiri suratu At-Talaq, tukaeleza mambo mbalimbali katika hukumu za talaq zilizokuja ndani ya sura hii, na leo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tunatarajia kumaliza sura hii, suratu Talaq inshallah, na tutaendelea na tafsiri hii katika sura zitakazokuja. Pia miongoni mwa mambo ambayo tuliyozungumza katika vipindi vilivyopita ni kuhusiana na masala ya matumizi kwa wanawake walioachwa, matumizi kwa watoto ambao waliokwenda na mama zao baada ya talaka, lakini pia matumizi ya mwanamke ambayo anastahiki pindi atakapokuwa ameachwa kwa talaka ya kwanza au talaka ya pili. Na je, mwanamke kama atakuwa ameachwa kwa talaka ya tatu ambayo inaitwa Bainunatul Kubra inakuwaje? Na pia tulizungumza kuhusiana na masala hayo. Leo Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tutaendelea pale ambapo tulipoishia, na tuache fursa shekhe wetu aje kutusomea aya ambazo tutakazozitafsiri kwa ajili ya kuandaa mazingira na kuweka mambo sawa inshallah kwa wale ambao wanatufuatilia katika kila sehemu kupitia chaneli yako bora hii ya TV Afrika. Kwa hiyo tunamkaribisha Sheikh atusomee aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri, na nasema faliyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena baada ya kupata mapumziko mafupi ya qiraa, kisomo hicho alichokisoma shekhe wetu ambacho katusomea aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri, nazo ni aya za mwisho kabisa katika suratu Talaq. Wapenzi watazamaji, nikiwakumbusha katika kipindi kilichopita tulisimama katika kuelezea masala ya matumizi. Tukasema matumizi ya mwanamke pindi anapoachwa talaka ya kwanza na talaka ya pili, na pia tukasema aliyeachwa talaka ya tatu hana matumizi, isipokuwa inapotokea kaachwa kwa mara ya tatu, sasa anatakiwa aondoke aende nyumbani kwao au aende anakojua, lakini hana matumizi kwa yule mwanaume. Na pia katika vitu ambavyo tulivyozungumza kwamba mwanaume atawajibika kutoa matumizi iwapo kama yule mtoto, yule mwanamke kaenda na watoto. Sasa wale watoto ni haki ya yule baba kuwahudumia, kwa sababu watoto hawana mahusiano ya aina yoyote na ugomvi uliojitokeza baina ya mume na mke. Lakini pia mtoto ambaye anayenyonya anahitarajia kupata maziwa yake kupitia kwa mama yake. Tukazungumza kwamba pia wanatakiwa wazungumze, wakubaliane, kwa sababu mama yule anao uwezo, anayo haki ya kutoa, ya kuuza maziwa yake anayoyanyonyesha kwa mtoto wake, kumwambia yule mwanaume kwamba huyu mtoto ananyonya kwangu, kwa hiyo mimi nahitaji kiasi fulani. Na tukazungumza kwamba ni mazungumzo ambayo yanayotakiwa yawe katika yamesimamiwa kisheria, ili wakubaliane na yule mwanaume aweze kutoa kile ambacho watakachukua wameafikiana. Lakini pia tukazungumza kwamba iwapo kama hakuna makubaliano yoyote ambayo yatakayokuwa yametokea baina ya mume na mke wakashindana, basi tukasema kwamba mwanaume anayo nafasi ya kumtafuta mwanamke mwingine ambaye anao uwezo wa kusimamia kumnyonyesha mtoto wake mpaka atakapokuwa, kwa bei nafuu ambayo atakayokuwa ameipata kupitia yule mama. Lakini tukasema kwamba haya masala sio ya ajabu, kwa sababu ni masala ambayo yametokea na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokea, lakini pia amemtokea Mtume mwenyewe baada ya kuwa amezaliwa. Mama yake na Mtume alikuwa na matatizo ya kuto kupata maziwa ya kumnyonyesha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alinyonyeshwa katika ukoo wa Halima Saadia. Kwa wale ambao wanasoma sira ya Mtume wanajua kwamba Mtume alinyonyeshwa huko. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na hasa katika miji ya hawa ndugu zetu Arabu, hasa kipindi cha nyuma kidogo kabla ya hizi neema kufumuka na neema mbalimbali kuja kuwepo, yakiwemo mafuta ya petroli na utajiri na nini. Lakini ni kwamba wengi walikuwa wakinyonyeshwa na wanawake wengine pale ambapo inapogundulika kwamba yule mama ana matatizo katika au kutokukosa au kutokupata maziwa ya kumnyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo masala ya radhaa ni masala ambayo yamekuja katika hukumu za kisheria, katika masailul fiqhiyya. Wanachuoni wametunga vitabu vingi wakielezea kuhusiana na masala haya ya radhaa. Kwa hiyo sio jambo geni na mtu ambaye labda pengine mtu kushangaa inakuwaje mama anamtoza yule mume au baba yule mtoto maziwa ambayo yanayotoka kwake. Ni haki, kwa sababu mama naye anakula, yule mwanamke anatakiwa ale, anatakiwa anywe. Kwa hiyo kula kwa mama na kunywa kwa mama ndiko kunakosababisha mtoto apate maziwa ya kunyonya. Kwa hiyo yale maziwa anayonyonya yanatakiwa yalipiwe. Ikiwa kama mama kweli atahitaji hilo, basi anayo haki ya kuomba au kupeleka kesi kwa kadhi, na kadhi kuweka kiwango cha kulipwa yule mama kwa sababu ya kumnyonyesha yule mtoto. Ni haki yake, yani sio jambo kwamba ni la kawaida. Lakini kama mwenyewe ataona kwamba mimi mtoto wangu sihitaji maziwa ambayo anayonyonya mtoto wangu yalipiwe, pia ni haki kwa mama kukubaliana na hilo, na wala hakuna tatizo. Haya ndugu zangu katika imani ni mambo ambayo tuliyazungumza katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo kama ulikaa makini kabisa ukafuatilia, bila shaka utakuwa umefahamu mengi. Lakini mwisho wa kipindi kilichopita tulizungumzia hukumu za talaka kwa ufupi, lakini ni ufupisho ambao ulikuwa ni mzuri kiasi kwamba inaweza ikawa ni sababu ya familia nyingi kuelimika na hili jambo kuweza kulichukulia kuelimika, lakini jambo hili kulichukulia tahadhari, lakini pindi inapotokea na kujitahidi kufuata sheria za Uislamu katika wakati talaka zinapotoka. Tunaona talaka nyingi zinapotoka zinaacha uadui mkubwa katika familia, katika ndugu, katika jamaa. Lakini yote haya ni kutokujua sheria. Lakini kama sheria inajulikana, ina maana talaka inapotokea watu wanakaa wakajaribu kuzungumza kulikoni, kipi kilichosababisha na nini, na hasa inapokuwa pande mbili ziko tayari, hasa upande wa mwanaume lakini pia upande wa mwanamke. Lakini pia ndani ya talaka yenyewe yanaangaliwa makosa ambayo ndio sababu ya talaka, yanaangaliwa makosa. Kuna makosa mengine ni mazito, makosa mengine ni makubwa ambayo hata mwanamke akirudi kwako bado itakuwa ni jeraha katika nafsi yako. Sasa dini yetu ya Uislamu imekuja kuondoa vitu hivi ili watu waishi katika amani, kwa sababu katika daruriyatul khams, yani misingi mitano ya sheria yetu ya Uislamu ni kuhakikisha nafsi inakuwa salama ya kila mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu inakuwa salama. Nafsi ikiwa salama ndipo itapofanya ibada vizuri, itaweza kuzalisha vizuri. Lakini pia miongoni mwa hiyo misingi ni akili ya mtu kuwa safi, kuhifadhi akili. Kuhifadhi akili maana yake akili inapokuwa chafu, akili ikawa ina dosari, basi mpaka na vitendo ambavyo mtu anaweza kavifanya vinakuwa ni vina dosari, vinakuwa ni vya hatari. Tukatoa mfano wa mfungwa ambaye kaachiliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais Magufuli wa Tanzania, ambaye alifungwa kwa kosa la akili yake ilichafuka baada ya kumfumania mke wake akifanya uzinifu. Kwa hiyo alichokifanya, alijitahidi kumtafuta yule aliyefanya kitendo kile na kumuua. Kwa hiyo ikawa ni sababu yeye kufungwa tangu mwaka 1988 mpaka mwaka 2017 mwishoni. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kweli akili inapoathirika huwa inaweza ikafanya maamuzi ambayo sio salama, matokeo yake mtu akaingia katika fitna na mtihani mkubwa. Kwa hiyo talaka imekuja kwa ajili ya kuondoa haya matatizo. Kila mmoja sasa, bwana tumechokana, haya tawakal kwa Mwenyezi Mungu, tafuta njia yako ya halali, tafuta maisha yako na Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Hayo ni mambo ambayo yapo, na ndio maana Mwenyezi Mungu kasisitiza watu waachane kwa wema, na ikibidi kuishi basi waishi kwa wema. Yote haya mpenzi mtazamaji ni katika mambo ambayo yalipita katika vipindi vilivyopita. Kwa hiyo unapopitwa na kipindi kiukweli ni sehemu pa kujutia, kwa sababu huwa kuna mambo mengi yamekupita ambayo yalikuwa ni ya msingi katika maisha yako. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kutaja hukumu za kuacha, hukumu za matumizi, hukumu za malisho ya watoto baada ya talaka, lakini Mwenyezi Mungu baada ya kutaja na sehemu ambayo wanawake baada ya kuachwa, ikiwa hasa ni talaka rejea, talaka ya kwanza na talaka ya pili, kwamba wanatakiwa waishi wapi. Lakini pia Mwenyezi Mungu baada ya kutaja kwamba mambo ambayo mwanamke anapokuwa ameyafanya, hata kama alitakiwa apewe sehemu pa kuishi kwa mume, anatakiwa atolewe, apelekwe kwao, arudishwe kwao. Mwenyezi Mungu yote haya pia kayataja. Tumetaja karibu sababu kama tatu. Sababu ya kwanza, kuwa na tuhuma ya zinaa, yaani mwanamke kaachwa, lakini wakati huo huo pamoja na kwamba kuacha, anatoka hovyo bila ruhusa yule mwanaume, anakwenda sehemu asipojua yule mwanaume, ana mahusiano na wanaume wakati anapokuwa katika ile eda. Hizo zote ni sababu ambazo zikithibiti, basi yule mwanamke anarudishwa ili aende akakae eda kwao, na anapoenda kwao tayari matumizi nayo yanakuwa yametoka, yamepotea, matumizi yanakuwa yamesimama. Lakini pia pamoja na hayo yote, ndugu zangu katika imani, mwanamke inapokuwa imethibiti kwamba bado anafanya vitendo vya uzinifu akiwa katika siku zake za eda, pia ni katika mambo ambayo ni miongoni mwa sababu za yeye kuondoka katika himaya ya mume wake. Pia miongoni mwa sababu ambazo Mwenyezi Mungu pia kazitaja ni kile kitendo cha mwanamke kumdharau mume wake, kumdharau yule mwanaume aliyemwacha katika hali ya kuishi kwa mume wake, yani kabla ya eda haijaisha, ikawa yule mwanamke anatoa maneno machafu, anamtukana, anamkejeli, anamkebehi. Kwa hiyo yote hayo ni katika maneno ambayo ni katika vitendo ambavyo vinaweza vikamfanya mwanamke akose haki ya kuhudumiwa akiwa kwa mume wake, badala yake kupelekwa na kurudishwa nyumbani kwake. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo tulivizungumza ambavyo ni sababu ya mwanamke kukaa eda kwa mume wake ni kitendo cha kuwatusi na kuwadhalilisha na kuwatukana au kuwafanyia dhulma wale watu ambao wanaishi na yule mwanamke, kwa sababu inaweza ikatokea mzozo na nini, kwa sababu mwanamke tayari kaachwa na labda pengine ana hasira na nini, akawa anawafanyia vibaya wale wanaoishi na yeye katika ile nyumba ya mume, ima ni watoto au ni ndugu au ni jamaa. Yote haya ni katika mambo ambayo yanamtoa mwanamke katika nyumba ya mume wake na kupelekwa katika nyumba ya wazazi wake. Haya yote tumeyazungumza ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo pamoja na haki ya mwanamke ya kuishi kwa mume wake baada ya talaka, lakini ipo misingi ambayo anapoivuka yule mwanamke basi anatakiwa aende akaishi katika nyumba ya wazazi wake, akae eda huko. Lakini pia ni vizuri na ni kheri kwa mume sasa, pamoja na kwamba mwanamke kaenda kule, ampe matumizi wakati wa eda mpaka itakapomalizika, hasa ikiwa ile talaka ni talaka ya kwanza na talaka ya pili ambazo zinaitwa maarufu talaka rejea. Lakini kama ni talaka ya tatu, hiyo haina matumizi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kutaja haya yote akaleta habari ya matukio yaliyotokea kwa watu wa zamani walipopinga amri ya Mwenyezi Mungu, akakataa amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaangamiza, Mwenyezi Mungu akawaadhibu adhabu kali. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba iwapo na sisi tutapinga, tukakiuka, tukakataa, tukakaidi amri ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na haya yaliyozungumzwa na mambo mengine, basi Mwenyezi Mungu pia ataweza kutuangamiza kama walivyoangamizwa wale waliopita, kwa sababu kuna kaida, kanuni ya kisheria inayosema alibratu biumumi lafdhi la bi khususi assabab, kwamba mazingatio katika adhabu, mazingatio katika hukumu sio kwa wale waliopita kwamba yale yalikuwa ni ya kwao, bali ni kwa sababu ambazo zinaweza zikafanana na yale matukio ambayo walioyafanya wale watu waliopita katika enzi hizo Za zamani. Kwa hiyo yale walioyafanya na sisi tukifanya kama yale, basi tutakuwa pamoja nao katika adhabu. Na ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu kataja adhabu hapa, lakini Sheikh akatafsiri miongoni mwa adhabu ni kuwa na maisha ya dhiki, kukatikiwa na riziki, lakini kuwa na maisha magumu, ukame na adhabu za ghafla za kuzamishwa, kudidimizwa ardhini na kuangukiwa na majengo, mioto hii inayotokea, mapepo yanayokuja kubomoa majumba na sehemu zingine. Yote haya ni katika athari za madhambi ambayo watu wanayafanya, ingawa pia bado ni kawarith atabiia ambazo zinazotokana na mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwetu sisi tunachukua mawaidha na tunatakiwa kuchukua tahadhari haya mambo yasije yakatokea kama yalivyotokea kwa watu waliotangulia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zinazokuja za mwisho akaendelea kuweka msisitizo kwamba watu wafuate sheria, sheria iliyotajwa watu waifuate ili wasiweze kuangamizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema a'adda Allahu lahum adhaban shadida, kwamba wale wenye kukeuka adhabu, wenye kukeuka sheria ya Mwenyezi Mungu wakafanya mambo ambayo wanayoyataka wenyewe kulingana na hawa nafsi na matamanio ya nafsi zao wenyewe, tofauti na ile sheria aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watu kama hawa Mwenyezi Mungu kawaandalia adhabu kali. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fattaqullaha ya ulil albabi, ya ulil albab, muogopeni Mwenyezi Mungu enyi watu wenye akili. Bimaana yoyote mwenye akili mara nyingi huwa anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu haiwezekani, yani mtu hawezi kuhimili machungu na mateso na adhabu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa kwa waja wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawanasihi wale watu ambao wana akili, fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, ya ulil albab, enyi watu wenye akili, alladhina, tena akasema watu wenye akili hapa ni watu gani? Allahu akbar. Angalieni Mwenyezi Mungu anavyotupenda, Mwenyezi Mungu anavyotubembeleza, Mwenyezi Mungu anavyotutakia kheri. Mwenyezi Mungu hapendi kwa waja wake wadhurike, wapate athari za adhabu, wapate athari ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema hawa watu wenye akili, alladhina amanu, ni wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni ukumbusho. Mwenyezi Mungu amekuteremshieni mambo ambayo yanawakumbusha ili msiweze kuingia katika balaa. Kwa hiyo wanaokumbuka na kutumia na kuzifanyia kazi hizi sheria ni wale watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wakamcha Mwenyezi Mungu, wakamwogopa. Maana kumwogopa Mwenyezi Mungu, mara nyingi neno hili takwa, takwa, takwa linatokea sana, lakini maana halisi ya takwa ni kujalia baina yako wewe na adhabu za Mwenyezi Mungu wiqaya, kingo, kizibo, ukuta, fensi, kiziwizi cha kuingia ili usiweze kuingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maana ya pili, ucha Mungu maana yake ni kuishi katika dunia lakini na kutembea ukiwa na tahadhari ili usiweze kuingia katika mipaka au katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Huo pia ni moja katika ucha Mungu. Lakini ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ucha Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoku kukosa katika yale aliyokuamrisha na kujiwekea tahadhari Mwenyezi Mungu asikuone unafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Hiyo yote pia ni moja, ni miongoni mwa maana za ucha Mungu. Lakini pia miongoni mwa ucha Mungu ni mtu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhisi Mwenyezi Mungu anakuona katika yale yote unayoyafanya. Na pia miongoni mwa maana za ucha Mungu ni kuridhika na kidogo unachopewa katika riziki zako za halali. Miongoni mwa ucha Mungu ni kuifanyia kazi Qur'ani na Sunna, kuhakikisha kila unachokifanya kimeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja pia miongoni mwa ucha Mungu. Lakini pia miongoni mwa ucha Mungu, ndugu zangu katika imani, ni alistidadu bi yaumi rahil, ni Muislamu kujiandaa kila anapoishi duniani, kuweka maandalizi kwamba muda wowote anaweza kaiacha dunia akafariki. Kwa hiyo anapokufa ataenda kulipwa yale ambayo aliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni masala ya kuwa na tahadhari, ni masala ya kuwa na akili, ni masala ya kufikiria mbele kwamba nini kinatokea, nini kitatokea, na mimi nikifanya hivi Mwenyezi Mungu akiniadhibu.
Sawa, nitakuwa nimejitakia mwenyewe. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kuwaidhika, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema nyie, enyi wenye akili, basi muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshieni ukumbusho. Mwenyezi Mungu amekuteremshieni ukumbusho. Ai adhikr huna huwa alquranu alazim, ni Qurani tukufu. Waqila, na imesemekana kwamba dhikra huna arrasulu nafsuhu, ni mtume mwenyewe, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu na kauli zote mbili ni sawa. Mwenyezi Mungu katuletea ukumbusho, bimaana katuteremshia Qur'an, lakini Qur'ani yenyewe tungeijua vipi? Tungeelewaje? Tungejua vipi? Tungejua ni namna gani? Tungejua vipi namna ya kuifanyia kazi? Tusingejua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia katuletea dhikra akiwa ni mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kutufundisha namna na matumizi salama ya Qur'ani. Kwa hiyo tunaposema kwamba watu wafuate mwenendo wa mtume, watu wafuate sunna za mtume, ni maana yake ni kwamba unapomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam unakuwa umeifanyia kazi Qur'ani, kwa sababu yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuja kuitafsiri Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuitafsiri Qur'ani, yeye kaja kuifanyia kazi Qur'ani kwa vitendo na kwa kauli na kwa maisha. Ndio maana Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa kuhusiana na tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alisema kana qur'anan yamshi ala al-ardi, yani mtume ilikuwa ni Qur'ani inayotembea ardhini. Kila unachokiona kwa mtume sallallahu alaihi wasallam basi ndio Qur'ani yenyewe. Kwa hiyo tunaposema kwamba qad anzala Allahu ilaykum dhikra, ay qad anzala Allahu ilaykum qur'anan wa qad anzala Allahu ilaykum rasulan, yani Mwenyezi Mungu kateremsha Qur'ani yenyewe, lakini Mwenyezi Mungu pia katuteremshia Qur'ani. Wallahi ndugu zangu, laiti kama ingekuwa sio kuja kwa mtume, tukaja tukaletewa Qur'ani tukasoma wa aqimu salata wa atu zaka, tungejua swala ni vipi, swala inaswaliwaje, ni swala ngapi, ni wakati gani, tusingejua. Lakini swala pia amri ya kutoa zaka, tungejua kwamba zaka inatolewa kwa watu gani na kwa kiwango gani na kwa hali gani. Zaka sio tu kujitolea, zaka ina viwango. Zaka ya mali, kuna zaka ya biashara, kuna zaka ya urudhu tijara, kuna zaka ya wanyama, kuna zaka ya vinavyoogotwa chini ya ardhi. Yote haya ndugu zangu, kuna masala ya rikaz. Rikazi ni mali zilizoogotwa chini ya ardhi. Umekuta sanduku limejaa pesa, unatakiwa utolee zaka. Zaka yake inakuwaje? Zaka ya mavuno, unapovuna unatakiwa utoe zaka. Je, ni kiwango gani hicho ambacho unachotakiwa kutoa zaka? Masala sio masala ya mchezo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuteremshia Qur'ani na akatuletea mtume ili awe ni ukumbusho kwetu sisi na awe ndiye mfafanuzi na mfasiri wa Qur'ani. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba ibada hii bwana usiifanye kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya, tunakusudia kwamba unapofanya tofauti na vile ambavyo alivyofanya Mtume, unakuwa umezua katika dini, umeleta bid'a katika dini, umemzulia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hii ni tuhuma kubwa siku ya Kiyama ambayo inaweza kukudidimiza katika moto wa Jahannam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa sharrul umuri muhdathatuha, wa sharrul umuri muhdathatuha, na mambo yenye shari kabisa ni yale mambo ya kizushi, mambo yaliyozuliwa katika dini, watu wakayaona kwamba ni dini, kumbe hayana, kumbe sio dini wala si lolote wala chochote. Wa khaira al-umuri wa sharra al-umuri muhdathatuha. Kisha Mtume akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila kilichozushwa katika dini kikawekwa kwamba ni ibada, basi kitu hicho ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na uzushi wowote ni upotovu. Ukiona watu wanafanya mambo ambayo hayana dalili, basi ujue wamepotea. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila mambo ya upotovu yote ni sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo wale wanaofanya bid'a basi wawe na tahadhari, waache, wafanye tauba, wajiepushe na mambo hayo, kwa sababu yale wanayoyafanya hata kama yana sura ya Uislamu, yana sura ya dini, yana sura ya ibada, yana sura ya kadhaa, yote haya ni katika vitendo vya watu wa motoni kwa muda ambao wameyafanya bila kupatikana dalili na ushahidi wa aina yoyote. Waliyadhu billah, ni jambo la hatari, na watu Wanaingia katika mambo haya ya kibidaa, mambo ya kizushi, mambo ya maulidi, mambo ya nini na vitu vingine, maziara, vitu vingi vya bid'a vipo katika zama zetu za sasa, na unaona mamilioni ya watu na milioni ya watu wanayatekeleza. Lakini ndugu zangu katika imani, kwa muda ambao hamna dalili iliyothibiti ya wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vitendo vyake na kwa kauli yake na kwa maswahaba na wake zake na watoto zake na matabi tabi'in na watu wengine wema waliokuja hawakufanya, basi sisi hatuna haki ya kuyafanya, kwa sababu ibada ni tauqifiyan, lazima kupatikane dalili inayokuamrisha wewe ufanye ibada. Vile vile angaliani katika swala, wewe unaswali alfajiri rakaa 2, unaweza ukaswali rakaa mpaka 10, lakini mbili tu basi. Unaswali rakaa 2 tu, kisha unatoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, basi rakaa 2 tu. Kwa nini usiongeze zikawa 6, 7, 8? Maana ni alfajiri. Haya, angalieni salatul maghrib, swala ya ajabu Waislamu. Salatul maghrib swala ya ajabu. Salatul maghrib, kabla ya maghrib kuna salatul asr ina rakaa 4. Baada ya maghrib kuna salatul isha ina rakaa ngapi? Ina rakaa 4. Alafu katikati kuna salatul maghrib ina rakaa 3. Yaani unaswali rakaa 2, unakaa tahiyatu ndogo, kisha unasimama eti unaswali rakaa 1 tu, alafu unatoa salamu. Hebu jiulize, kwani tumeshindwa nini kuifanya iwe kama alasiri, na tumeshindwa nini ili kuifanya iwe kama isha? Kwa nini hii ina rakaa 3? Je, naweza nikaongeza? Na nikiongeza kuna ubaya gani? Unaweza ukajibu hilo swali wewe. Basi kama utajibu hilo swali ni homework. Kama utajibu hilo swali vile vile kwenye mamaulidi, maarobaini, 40 za mtu aliyekufa, wenyewe wanajua kuzua, sijui kapasuka tumbo, sijui kichwa kimepasuka. Yaani ndugu yako kunampenda kichwa kinapasuka, wewe unakula wali, unakula ubwabwa, sherehe ya kupasuka kichwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ni masala ambayo tunatakiwa Mwenyezi Mungu katuteremshia dhikra. Qad anzala Allahu ilaikum dhikra, ay qad anzala Allahu alquran, Mwenyezi Mungu kateremsha Quran. Ay wa fi riwaya au wa qawlun akhar qad anzala Allahu ilaikum ar-rasul, ay jaakum ar-rasul, Mwenyezi Mungu amekuleteeni mtume. Haya, mwataka nini tena jamani? Bwana mwakaa mwazuazua tu, wazua vya nini? Yaani wewe kwa nini ujitengenezee ibada, ujipe uzito wa bure? Kwa nini ujitengenezee ibada? Kujitengenezea ibada ya nini sasa? Na wakati dini yetu nyepesi. Kuna watu wengine waliambiwa ukitoa mchango kwenye maulidi, yani hata kama usiswali sawa tu. Msiba huo, Mwenyezi Mungu atunusuru na atuongoze. Kwa hiyo ni mambo ambayo ukiangalia mambo ya kibidaa yana mambo mengi, ni misiba mikubwa. Na kiukweli alhamdulillah kwamba kama kungekuwa kuna dalili ya wazi, hasa tuzungumzie kuhusiana na masuala ya maulidi, kungekuwa kuna dalili ya wazi kuhusu maulidi tangu mashekhe wa Ahlusunna wal Jamaa walivyopiga kelele, basi hizo dalili zingekuwa zimeshaletwa na vitabu vingekuwa vimeshatungwa. Lakini wapi, hamna dalili yoyote. Na hapa ndipo unapojua mahasinu dini lislami, uzuri wa dini ya Uislamu. Ukiambiwa dalili hamna, basi wewe tulia tu, achana na ile ambayo haina dalili, tafuta lenye dalili, fanya tu basi, wala usipate tabu, manake utajipa dhiki. Kumbuka bwana mmoja nilimwambia Sheikh, maulidi haina dalili. Akaniletea kitabu kilichoandikwa na mufti wa Misri Aljumaa, nadhani anaitwa Jumaa, nadhani kitu kama hicho. Muona mufti wa Misri anajuzisha maulidi. Nikamwambia sasa, mufti wa Misri na mtume bora nani? Tumsikilize nani huyo mufti? Huyo mufti anayejuzisha maulidi, mtume mwenyewe hiyo maulidi hajaifanya. Haya, tumsikilize nani? Tumsikilize mufti. Huyo mufti ndio aliyekuja kutufundisha namna ya kuswali swala ya dhuhuri raka 4. Utaangalia vitu vingine unakuta kabisa ni michezo, ni miradi ya watu. Sasa ukiigusa watu wanawako jamaa hata kutuvunjia heshima. Allahu musta'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema muogopeni Mwenyezi Mungu. Allah akawateremshia Qur'ani, na katika riwaya au na katika kauli nyingine Mwenyezi Mungu katuletea mtume ili tuweze kumuiga. Na moja kwa moja Mwenyezi Mungu akasema rasulan, hiyo dhikri ni mtume. Mwenyezi Mungu anasema rasulan ni mtume. Huyu mtume kazi yake nini?
Rasulan yatlu alaikum ayati llah, anayekusomeeni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mubayinat, tena zile aya zilizokuwa wazi kweupe kabisa. Lengo ni nini? Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihat, ili kuwatoa wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema, minadhulumati, katika giza, ila nur, wawe katika nuru, mwangaza kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waman yu'minu billahi, na yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'mal saliha, na akafanya matendo mema, yudkhiluhu jannatin, Mwenyezi Mungu atamuingiza katika pepo, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita chini yake mito. Haya ni mazingira ya pepo ambayo watu wataingia ndani yake. Ndani ya ile pepo imejengwa vizuri, alafu chini yake kuna mito, mito ya asali, mito sijui ya maziwa, mito sijui ya nini, kila unachotaka wewe katika pepo. Yani Mwenyezi Mungu atuwekea mazingira ambayo mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na kwa fadhila zako, kwa huruma yako na kwa uwezo wako, utuingize peponi kwa fadhila zako. Allah, tunakuomba kupitia kipindi hiki ukubali dua zetu ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo pepo hiyo inapita chini yake mito, tajri min tahtiha al-anhar. Kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Khalidina fiha abada, hamna kutoka. Watakaobahatika kuingia peponi Waislamu wataishi ndani yake milele, hamna kutoka. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Mwenyezi Mungu amemtengenezea vizuri riziki yule ambaye atakayebahatika kuingia katika pepo. Waislamu, pepo ndio mpango mzima. Kama watu wanapupia, basi wapupie pepo. Una mali, itumie mali yako kupata pepo. Una cheo, tumia cheo chako kupata pepo. Una nguvu, tumia nguvu zako kupata pepo. Una familia, una watu ambao unawajua wanaweza kufanya kheri, basi watumie wale watu katika kupata pepo, na wewe utapata malipo. Tusiachie malipo na pepo tu watu ambao ni weupe, Waarabu wa nini ndio wanakuja kutujengea misikiti na madrasa na kusimamia nini na vitu vingine na sisi tuna uwezo mashekhe, tuna uwezo matajiri tunao, bali matajiri wa Kiislamu ndio wengi kulikoni hata matajiri wa makafiri wengi, lakini wapi? Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni msiba. Kwa hiyo wale watakaoingia peponi wataishi milele, na Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa yale maisha yao ya peponi watakayoishi milele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewafanyia kheri na vizuri katika riziki zao. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Mwenyezi Mungu amewatengenezea vizuri riziki zao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, kwamba hizo pepo zote na malipo yote na nini yote ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Angalia, Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa zaidi ya hayo aliyozungumza. Akasema Allahu, Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhi khalaqa sab'a samawati, ni yeye ambaye aliyeumba mbingu saba. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyeumba mbingu saba. Mbingu saba hizi tunazoziona, hii hapa tunaiona sisi ni ya kwanza hii. Kwa hiyo kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, kuna ya tano, kuna ya sita, kuna ya saba. Ukipanda ndege unaenda unavuka ili wingu la mvua hili. Hili wingu liko karibu sana Waislamu. Ndege zile zinazosafiri anga za kimataifa zinaruka zaidi ya maili 30,000 kwenda juu. Kwa hiyo ukiwa juu yale mawingu yale, ukiangalia chini unaona tu kama vile unavyoangalia juu. Mbingu hii iko mbali sana, mbingu ya kwanza. Kisha unaenda ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, bila kuweka nguzo zozote. Mwenyezi Mungu kaigandisha ile mbingu, kaiweka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na ukisoma hadithi ya Isra na Mi'raj utakuta kwamba kweli mpaka mbingu zina milango ya kupanda huko juu. Allahu Akbar. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa minal ardhi mithlahunna, na Mwenyezi Mungu pia kaumba chini, kaumba ardhi saba mfano wa mbingu. Na hii dalili inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhi hii tuliyokuwa nayo ndio ardhi ya kwanza, alafu chini yake kuna ya pili, chini yake kuna ya tatu, ya nne, mpaka ardhi ya saba kwenda chini huko chini. Subhanallah.
Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba yote aliyosema lazima tufuate, na kama hatukufuata atatuadhibu, na wale watakaomtii Mwenyezi Mungu akafanya matendo mema atawaingiza peponi na wataishi milele. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya haya yote, kwani kaumba mbingu saba na chini yake akaweka hapa hii ardhi tuliokuwa nayo sisi, hii hapa ya juu hii ni ya kwanza, inaenda chini, kuna chini yake kuna ardhi kama hizi saba zenye upana kama huu saba. Kisha Mwenyezi Mungu akataja mambo mengine ambayo ni miongoni mwa yanayothibitisha nguvu na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Asema yatanazzalu al-amru bainahunna, yatanazzalu al-amru, ay maana yake yatanazzalu al-amru min as-samai sab'in ila al-ardina as-sab'in. Amri za Mwenyezi Mungu zinashuka kutoka katika ardhi ya mbingu ya saba zinateremka katika ardhi zote za saba. Yani Mwenyezi Mungu anapohukumu, hukumu yake inashuka katika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kisha inapofika ardhini inakwenda mpaka katika ardhi ya saba. Kote amri ya Mwenyezi Mungu inaenea, na kote kuna malaika wanaosimamia mambo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yote bila kuwa na tatizo la aina yoyote. Allahu akbar. Fayanzilu al-matar, Mwenyezi Mungu anatoa amri mbingu, anatoa amri mvua inashuka. Wayakhruju an-nabat, Mwenyezi Mungu anatoa amri mimea inatoka. Wayati bil-laili, na Mwenyezi Mungu analeta usiku. Wanahari, na analeta mchana. Waswaifi, na analeta wakati wa kiangazi. Washita, na analeta wakati wa mvua. Yote haya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anayafanya kwa mpangilio wa mambo yake. Allahu akbar. Asema Mwenyezi Mungu, lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Haya yote ni kwa sababu muweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na Mwenyezi Mungu elimu yake imevizunguka vitu vyote duniani, vitu vyote katika mbingu, vitu vyote katika ardhi. Mwenyezi Mungu hakuna kinachotokea, hakuna kinachotikisika, hakuna kinachokuwa ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Haya yote Mwenyezi Mungu ametueleza, na ndio mwisho wa sura hii, Suratu Talaq, ili tuweze kujua kwamba tukimwasi tunamwasi nani, tukimtii tunamtii nani, ili kuonyesha kwamba yule asiyemtii Mwenyezi Mungu ataingia katika adhabu, na yule anayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ataishi maisha bora katika janna ambayo chini yake kunapita mito, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa kila kitu. Mpenzi mtazamaji, tumejifunza mambo mengi katika Suratu Talaq, na ni wajibu wetu kuyatekeleza kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Na tukiacha, tukakengeuka, tukayapa nyongo, tukayachukulia, tukayapuuza, basi tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu. Na Mwenyezi Mungu hakutuacha bure. Wapo malaika wanaoseti na kuandika vitu vyote tunavyovifanya. Ni wajibu wangu mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tuweze kuyatekeleza haya tuliyosoma na tuyafanyie kazi ili tuweze kupata rehma na msamaha wa Allah Tabaraka wa Taala. Mpenzi mtazamaji, usiondoke katika TV yako. Tuonane tena katika kipindi kingine bora, kipindi kingine pendwa cha tafsiri hii ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatufundisha mambo mengi katika maisha yetu. Mpaka wakati mwingine tutakapoonana, tutasema subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.